Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Na watu wa Mungu tuseme, ninapoketi chini nataka kusoma mstari mmoja unayosema, uso wa mfalme uking'aa kuna uhai, wema wake ni kama wingu la masika. The king's favor is like the clouds that bring rain in the springtime. Life is there. Life is here because Your Excellency, you are here. Mambo makubwa yatafanyika siku ya leo, na tunakupenda na uendelee hivyo hivyo, na tuko pamoja. Bwana akubariki sana.
Asante Bishop wangu. Wakati huu ni wakati wa matoleo, na nitapea wanafunzi wetu wafanye wimbo wao wa kumtukuza Mungu tunapochukua sadaka zetu. Hapo huko ni vizuri kujua kuna Asha ambaye ako mahali hapo. Hatutaleta sadaka hapa vile tumezoea. Kwa hivyo kuna mifuko itakuwa inapita ambayo tutaweka sadaka mahala pale, na baada ya hiyo tutaendelea na tutaombewa tukimalizia na Assistant Bishop wetu Paul Ngugi. Wakati wa kuchukua sadaka tutakuwa na wimbo kutoka kwa Githumu Boys Senior School. Tuwapigie makofi kanisa wanapofanya wimbo wao, na vile vile tunapoendelea na shughuli za kuchukua sadaka. Kuna viongozi wa kanisa wako na badge imeandikwa ushers. Kuna viongozi wa kanisa wengine wako na mishipi, na yule atachukua akiwa hana uniform usipeane, uinue tu mkono ufanye hivi. Bwana wabariki sana. Ni wakati wa high school. Tuko na pay bill kwa skrini yetu ambayo itaingia AIC Githumu Local Church 247 247 account 4150 59. Tunaweka sadaka yetu mahali pale. Asante kanisa, tutulie tusikize high school.
Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa kwako wewe, hulinganishwi na yeyote duniani. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Hamba, ham, hamba, hi, hi, hamba, ham, hamba, hamba, ham, hamba, hi, hi, hamba, ham, hamba. Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa kwako wewe, hulinganishwi na yeyote duniani. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote Kwako Bwana, oye, oye, sifa zote, oye, oye, ni zako Bwana, oye, oye, usifiwe, oye, oye, milele Bwana. Tukiomba kwako Baba, sikio lako liwazi kwetu, macho yako yatuona sisi watoto wako. Ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee, alikufa msalabani, sasa tuko huru. Oye, oye, sifa zote, oye, oye, ni zako Bwana, oye, oye, usifiwe, oye, oye, milele Bwana. Hamba, hum, hamba, hamba, hum, hamba, hamba, hum, hamba, hamba, hum, hamba.
Asante, asante High School, hiyo ni Your Excellency, hiyo ni Githumu Senior School. Tupate maombi kutoka kwa Bishop tunaposhukuru kwa sababu ya sadaka, na vile vile tukifanya hivi wana Sunday School, tafadhali. Okay, thank you.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Mahali tumefika, tumeona wema wako, tumeona baraka zako. Tunashukuru kwa sababu ya matoleo ambayo tumeweza kuyatoa kwa hiari kutoka mioyoni mwetu, haswa tunapoadhimisha siku ya leo katika kanisa letu la Africa Inland Church, siku ambayo ni siku ya idara ya umishinari, tunapoadhimisha miaka 130 tangu mwanzilishi wa kanisa la AIC marehemu Reverend Peter Scott alipoleta Injili katika nchi hii yetu ya Kenya. Na tunashukuru ya kwamba bado Injili inaendelea. Tunashukuru ya kwamba tunao wamishonari wengi ambao wamejitoa ili kupeleka Injili katika sehemu tofauti za dunia hii. Tunashukuru kwa sababu ya matoleo haya ya siku ya leo, tukiombea huduma ya uinjilisti na huduma ya umishonari ya kwamba utazidi na kuidumisha. Nasi tuliotoa tuomba baraka katika maisha yetu kwa Kristo aliye Mwokozi.